Amri hiyo ya mahakama baadaye katika taarifa zetu za saa 3. Tuelekee kule Mombasa ambapo vijana pia walijitokeza kuandamana sawa na kaunti za Machakos, Makueni na Kisii kusimama na wenzao waliouawa kwenye maandamano ya mwaka jana. Maandamano yaliendelea huku shughuli zikitatizwa kutwa nzima kwenye maeneo haya. Francis Mtalaki anaangazia wito wa haki kutoka kwa waliojitokeza kuandamana.
Mapema hii leo vijana wa Gen-z waliuteka mji wa Mombasa kuanzia barabara ya Moi Digo kuelekea Kenyatta, kisha kurudi tena katika barabara ya Nkrumah. Kote walikopita walisitisha biashara, huku maafisa wa polisi wakiwafuata guu kwa guu.
Tunaandamana sababu ya haki, haki inakosekana. Tunakuwa tunasoma, unafika darasani, unachukuliwa na unaenda na unapotea hivyo hivyo.
Maandamano ya leo ni amani, na ambao wanataka kutuma goons, wanasiasa Mombasa, mkiwatuma tutapambana na wao. We are very peaceful, hatuja kuja kuharibu mali ya watu. Hata ukiangalia nyuma vijana wako na amani.
Kila mzunguko waliofika wakikaa kupiga magoti na kutoa dua kwa vijana walioangamia mwaka jana wakati wa maandamano.
Kwa wakati huu kuna group ambaye magoons wameanza kuingia katikati yenyu, na nafikiri tutapokea hiyo barua yenyu, alafu tuweze kumalizia hapa.
Baadaye waliwasilisha matakwa yao kwa kamishna wa kaunti chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Ila baada ya utulivu huu, kundi la wahuni lilikuwa linaendeleza mashambulizi katikati mwa jiji na kulazimu polisi kufyatua vitoza machozi kuwatawanya. Mombasa ikageuka kuwa mguuni ponye kwa kila aliyeshiriki maandamano. Mjini Kisii, maelfu ya vijana waliuteka mji kwa vishindo, wakiwa na mabango na bendera ya taifa. Walisimamisha shughuli na hata baadhi yao kukaa katikati mwa barabara, milio ya vuvuzela ikiteka anga na moto katikati mwa barabara.
Extrajudicial killings must end. Extrajudicial killings must end.
Kataa maneno ya extrajudicial killing, maneno ya kuua wa vijana, maneno ya kuua wafanyikazi na maneno ya kutovertax.
Mjini Wote, kaunti ya Makueni, vijana wa Gen-z walibisha kwa vishindo na kulemaza biashara na uchukuzi wa barabara za kuingia Wote, maafisa wa polisi wakishindwa kukabiliana nao, huku mmoja wa vijana akikamatwa na waandamanaji.
Those are purported goons walikuwa wanarusha mawe, lakini tumewapeana kwa mikononi ya polisi. Mmoja amechukuliwa amepelekwa, lakini tukasema wadhibiti hali vile ilivyo.
Machakos mjini, mamia ya vijana pia walielekea barabarani wakitaka haki kwa walioangamia mwaka jana. Matukio haya yakitatiza shughuli Machakos mjini.
Kuna watu wamerushiwa tear gas ikawapata kwa mguu mmoja na mwingine imepata kwa mkono, lakini for now ilikuwa tu minor injury, walibleed kidogo na wako sawa.
Ni maandamano ya kuadhimisha mwaka mmoja baada ya vijana wa Gen-z walioangamia mwaka jana, na sasa vijana hao wakikariri kwamba kamwe hawatolegeza kamba katika safari ya kutafuta haki. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.